Kuna mgogoro uliotusibu ni kutokana na vitalu ambavyo viko sehemu za Kishuro.
Jina lako?
Naitwa Abdurashidu Isa Abdurrahmani.
Ndio.
Vitalu vya Kishuro wamechukua maeneo yetu wakayagawia watu wengine wawekezaji, lakini bila kutulipa hata na fidia. Lakini watu wengi tumetolewa kama mbwa kwa kupigwa, kwa kuchomewa majumba.
Hivyo vitalu ni vya nini?
Wanasema ni vya kufugia wafugaji, lakini maeneo yale tulipewa na kijiji na tuna vielelezo kabisa vya kupewa na kijiji, na tulikuwa tumelima, tuna mashamba mle.
Aha.
Mashamba yetu tumetaafishwa, wameweka ng'ombe zimekula mashamba yetu, tumefukuzwa na watu wengi, tuko tunatapakaa tu nchini Tanzania.
Mko wangapi?
Tuko watu wengi, ni watu wengi, yaani takriban kama watu 100.
Kama wangapi? 100. Aliowaondoa ni nani?
Yaani mwenyekiti wa kijiji na wengine wote, yani serikali inahusika katika kutuondoa mazingira yale
Mwenyekiti wa kijiji kipi?
Kishuro.
Kishuro. Na wengine wote akina nani?
Wengine kama mtendaji anafahamu, mtendaji kata aliyehama kutoka hivi sasa yupo mtendaji mwingine wa kata, lakini aliyehama hiyo sakata aliliacha,
Huyo mwenyekiti yuko hapa?
hayupo hapa.
Nani muhusika mwingine yupo?
Muhusika ambaye anahusika kule Kishuro hivi sasa kuna mtendaji wa kata aliyeletwa Kishuro.
Ndio. Yuko wapi?
Mtendaji wa Kishuro yuko wapi? Alikuwepo hapa, nimeshamuona.
Mtendaji wa kata ya Kishuro upo? Haya, njoo utuambie hapa, wewe ndio governor. Nini kinaendelea kwenye eneo lako la utawala?
Asante Mheshimiwa Waziri. Kwa majina naitwa Florence Thomas, ni mtendaji wa kata ya Ngenge ambako hicho kijiji cha Kishuro kinapatikana. Hilo swala la kuwaondoa baadhi ya wakulima katika maeneo yao liko chini ya NARICO, ndio inasimamia swala hilo.
Nani?
NARICO
Michael ni nani?
na shirika ndio, lakini pia limesimamiwa na serikali ya halmashauri ya wilaya.
Narco. Ehe.
Kwa hiyo si sahihi kwamba aliyewaondoa ni mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti alikuwa ni mmoja wa washiriki tu katika eneo hili.
Afisa ardhi, hilo unalifahamu?
Mheshimiwa Waziri, ni mradi wa ranchi za taifa, eneo linaitwa Mwisa 2, ni inasimamiwa na Wizara ya Mifugo. Kule kulikuwa kuna wavamizi, ni eneo lao toka mwaka 2006. Yale maeneo yaliachwa watu wakayavamia. Sasa serikali imekuja kuendeleza mradi wake, ilibidi kuwaondoa wale waliokuwa wamevamia, lakini haikuwaondoa hivyo hivyo, iliwakatia ekari 6 kwenye eneo hilo hilo, na baadaye wamepima na kugawa vitalu kwa ajili ya ufugaji.
Ah, twende taratibu. Shehe Isa anasema eneo la kwao mmewaondoa bila fidia. Wewe unasema eneo hili lilikuwa ni la Narco,
Ndio mheshimiwa.
wananchi walivamia.
Ndio.
Which is which? Kati ya nyinyi hiyo sentence nani ni mkweli?
Mheshimiwa, mimi ndio mkweli.
Shehe Isa, umemsikia?
Kwa sababu sisi tuna vielelezo vya kupewa na kijiji na maeneo yale tokea zamani. Kama mimi pale nimeishi toka mwaka 2000 niko mazingira yale.
Aya, kabla hujapewa na kijiji, basi unalijua? Tusaidie.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili ni eneo la serikali kuanzia mwaka 1975, lakini serikali haikutekeleza kuweka wafugaji kwenye lile eneo. Lakini 2017 Katibu Mkuu alikuja Muleba kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa kuliweka vizuri, kwa maana kuwaingiza wawekezaji kwenye eneo hilo, na lilifika mpaka kwenye baraza la mawaziri ambapo Mheshimiwa Rais alielekeza ile eneo ambalo lilikuwa lina hekta zaidi ya 120,000 zitolewe hekta 11,000 kwa ajili ya wananchi ambao walikuwa wamevamia mle ndani, wasiondolewe tu bure, wapewe heka sita sita. Na hizo heka sita sita, Mheshimiwa Waziri, zimepangwa kutoka kwenye kata ya Karambi, kata ya Mubunda, kata ya Burungura na kata ya Ngeni. Sasa wengi kwa namna ambavyo walikuwa wananufaika na ile ardhi hawakutaka kutoka ndani ya vile vitalu, ndipo ambapo serikali ikaelekeza waweze kutoka, lakini wapatiwe hekari sita sita. Sasa wengi ambao walikuwa wanamiliki maeneo makubwa wakaona hawezi kunufaika tena na zile hekari sita, wakaamua kuondoka, na wengine wachache wakaamua kuzira. Mpaka sasa hivi tunapozungumza zile hekari sita sita ni wananchi wachache sana ambao wanazitumia kwa sasa. Kwa hiyo hiyo ndio programu ya serikali. Eneo zima lilikuwa ni eneo la serikali na lilikuwa na hati, lakini Mheshimiwa Rais akaamua kupunguza ile hati ya NACO na kuwapatia wananchi hekta 11,000 kati ya hekta 120,000.
Sheisa, umesikia maelezo ya Dasi?
Maelezo nimeyasikia ndugu mheshimiwa, lakini kuna na watu wengine wenzetu ambao naam.
Twende taratibu. Tunakubaliana kwamba eneo lilikuwa la serikali hapo mwanzo.
Sasa sisi
Twende taratibu, nataka tufike tupate ufumbuzi.
naam.
Tunakubaliana kwamba serikali ya kijiji ikawagawia nyinyi,
Naam. Naam.
au serikali ya kijiji ndio walifanya kosa kuwagawieni nyinyi eneo lenye hati ya serikali. Katika sheria za ardhi, wewe ukiwa na hati alafu nikaja mimi waziri nikasema eneo hili na kugawia Dasi, wakati wewe una hati, mimi ndo nafanya makosa. Itakiwa kwanza ile hati ifutwe ndio kutengeneza umiliki mwingine. Hati ya serikali haikufutwa. Serikali imelala usingizi, imekumbuka kwamba nina hati kule, imerudi imekukuta wewe, imekwambia eneo hili ni la kwangu, hati hii hapa kaka, nipishe. Kiungwana imesema na kugawia eka 6. Mimi nadhani hapo serikali imefanya ungwana sana.
Walichokifanya ndugu mheshimiwa, waliwachukua watu na ushahidi upo kabisa, wakawapeleka wakawagawia kwenye mashamba ya watu wengine, wakakatana mapanga. Ni uhalali kabisa, sio uongo.
Sawa, hiyo ni kesi nyingine tutaifuatilia, lakini nataka tumalize ile ya wananchi 100.
Naam.
Nyinyi 100 haki yenu ni eka 6 6. Wewe ya kwako umeshapokea?
Hatujaziona, naona wasemea, yani hawana,
Hujapewa eka 6.
sijapewa.
Mheshimiwa Dasi, naomba simamia hao wananchi 100 wapewe eka 6 6 zao.
Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe maelezo kidogo.
Ndiyo.
Wakati wa kugawa hizo heka sita walitambuliwa wananchi wote ambao walikuwa ndani ya vitalu, walipewa namba ya nyumba ile ambayo iko ndani ya kitalu na walipewa namba ambayo angeenda kupewa hekari sita sita. Kwa hiyo wale ambao wana namba tuna nafasi ya kuwapa heka sita sita, lakini wale ambao hawana namba, manake sisi serikali tunashumu kwamba ni wavamizi wa jana, kwa sababu wote ambao walikuwemo mle walipewa namba na walipewa hekari sita sita. Kwa hiyo kwa sasa, Mheshimiwa Waziri, hatuna heka sita sita za watu wapya.
Shehe una namba? Shehe una namba?
Sina namba.
Maana yake ukuwemo wakati wa ufamia. Sasa hili wananchi ni fundisho. Ni fundisho kwetu sote. Ardhi hainunuliwi au kupeana kama shati, kwamba shati hili nikivua nikikupa linakuwa la kwako. Umiliki wa ardhi una utaratibu wake kwa mjibu wa sheria. Ili uwe unamiliki ardhi lazima ufanyiwe usajili, ama kwenye serikali ya kijiji ama pale halmashauri. Kwenye serikali ya kijiji sasa hivi kuna hati za kimila, hakikisha unapata hati za kimila. Ukienda halmashauri pale kuna ofa na hati, hakikisha unapata hizo. Ukiingia tu sehemu ile eneo nimepewa na kijiji eka 10 nalima, baada ya miaka 3 atakuja mwenyewe atakwambia hati hii, wewe utakuwa una chako kwa mujibu wa sheria. Shehe, nadhani umenisikia. Sasa hili ni fundisho kwa wote, tunaliongea hapa ili wote tuweze kujifunza masuala ya ardhi, lazima tupate utaratibu ulionyoka. Ndugu zangu, nawashukuru sana, mniruhusu bado nina mkutano eneo jingine. Asanteni sana.